Course tupo maeneo ya Zanzibar na hapa ni airport kwa ajili ya kumpokea Nandy. Nandy leo ni birthday yake, kuona kwamba ni siku yake ya kuzaliwa na Nandy anawasili hapa Zanzibar kwa ajili ya kusherehekea birthday yake. Lakini pia Nandy fahamu kwamba yuko na familia yake, yuko na mama yake na baba yake, na kama unavyoshuhudia hapa Nandy akiwa na meneja wake wakidrop hapa airport kwa ajili ya kupiga naye story na kuzungumza naye mawili baadhi ya hapa.
Miaka mingapi Nandy?
Nimezeka jamani.
Ehe, miaka mingapi?
20 na kitu.
20 na kitu. Okay.
22 hivi, 24.
No, mimi sio mtoto mdogo, nimeenda age kidogo.
Ah, okay. Umekata kalenda imechanjwa kidogo.
Weji.
Nimechanjwa nini?
Sawa, kwa nini tumeamua kuja kulia Zanzibar?
Nimehitaji kidogo nije na familia. Kama unavyoona kuna baba, mama, dada, watu wangu wa karibu. Na wengine wanakuja I think ni ndege saa 11 kwa sababu tumeshindwa kuja wote kwenye ndege.
Okay.
Lakini nimeamua tu kuna wale watu wangu ambao sio kama wengine sio special, lakini nimeamua kidogo, unajua unapozidi kukua unabadilisha kidogo mazingira na aina ya kufanya party.
Sawa, kabla hatujaendelea kwa Nandy, jamani tusiwachoshe wazazi waje tumalizane nao afu tutamaliza na Nandy. Mama, mama kidogo, usiondoke
Mama tena.
Okay.
Nandy. Nataka tusikie mama, mama karibu. Mzaa chema.
Asante.
Hongera.
Asante.
Binti yako leo ana miaka mingi. Anatimiza umri kwenye maisha yake.
Kabisa kabisa.
Kama mzazi, hebu tuambie namna alivyofanikiwa kwenye mziki wake na wewe unajivunia kwa sababu wewe ulimzaa Fau, leo amekuwa Nandy.
Mimi nafurahi kwa sababu kwa kweli ametoka mbali, kama nyimbo zake zinavyosema ametoka mbali, lakini Mungu ni mwema, amemfanikisha mpaka inaweza kufikia hatua kama hii. Ni kumshukuru Mungu. Mimi sina la kuongea sana. Leo ni birthday yake, nakumbuka siku ya kuzaliwa kwake.
Okay.
Na mimi mwenyewe pia nimezaliwa leo leo tarehe 1.
Ah.
Happy birthday.
Oyo, happy birthday mama.
Asante.
Nani aliyechagua kuja kusherehekea birthday Zanzibar, ni wewe au Nandy?
Hapana, ni yeye tu ameamua kutoa wazazi kidogo, tufanye na birthday kidogo.
Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa baba.
Okay, tunamuona baba pia.
Ni mzee ndo baba yake Nandy, lakini pia yuko hapa akijaribu kuzungumza, akiteta kidogo na manager wa Nandy, Moko Biashara.
Baba ngoja tuzungumze na baba kidogo. Baba shikamoo. Hivi Nandy ana miaka mingapi sasa?
Nandy nafikiri kwenye la sikumbuki kwa kweli. Sikumbuki vizuri.
Tumeona meneja kamkataza.
Kwa sababu sikumbuki vizuri kwa sababu ni muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini leo mama pamoja na mtoto wanasherehekea birthday pamoja na wamekuja Zanzibar.
Ndio.
Neno lako kwao.
Nafurahi kwa sababu mama na Nandy leo ni siku yao ya birthday na tumechagua kuja Zanzibar kuja kidogo kusherehekea kidogo, lakini mengi zaidi mtayaona baadaye.
Wewe kama baba muandalie zawadi gani?
Sawa.
Mtaiona baadaye, mtaiona.
Baba, tukio kama hili birthday ya Nandy kwa miaka ya nyuma ambao vitu Nandy hakuwa star linakukumbusha nini?
Tunakumbusha birthday zetu za nyumbani. Tunakata keki, tunacheza kidogo, tunafurahi furahi.
Nandy alikuwa anapenda kucheza ngoma gani au alikuwa anapenda nini wakati wa birthday zake?
Ni kawaida hizo hizo nyimbo ambazo anazifanya sasa hivi. Lakini zile enzi hiyo alikuwa anasikiliza za watu wengine bana. Yeah.
Okay. Sawa.
Yeah. By the way, Nandy yuko na watu wengi sana. Moko Biashara, labda manager wa Nandy anaweza kazungumza kitu chochote kuhusiana na birthday yake Nandy. Nini tena? Njoo chochote.
Baadaye.
Dada Nandy, mimi nataka nimalize na wewe kidogo, subiri. Nimeona Billnass amedondosha kitu kizito mtandaoni.
Kitu gani?
Amekuishi vizuri pale, kuna maneno kayaandika Nandy.
Oh yeah, namshukuru sana. Ni best friend wangu, mtu wangu wa karibu sana, tunashirikiana vitu vingi, tunashauriana vitu vingi.
Okay.
Zile picha zimepigwa lini?
Zile picha za zamani kidogo.
Za zamani kweli?
Subiri, lakini kuna maneno hapa. Ngoja ngoja kidogo kidogo.
Za zamani.
Moko mwache kwanza Nandy amalize.
Za zamani mbona kama zinaonekana kama mpya Nandy zile picha?
Mpya wapi? Hizo za zamani bwana.
Kweli?
Sawa Nandy, kuna hichi alichokiandika hapa. Ameandika "Pretty girl with a big heart, more life, more wins." Ulichojibu wewe ukasema "Thank you PYB." Yeye aliandika PYG. Zina maana gani?
Hayo ni majina ambayo tunaitana since day one we start, tulivyoanza mahusiano. PYG maana yake ni pretty young girl, PYB maana yake ni pretty young boy.
Okay.
Life partner hii hapa, subiri, subiri kidogo.
Amekupigia simu baada ya ile wishes? Amekupigia simu?
Mpea.
Hii life partner hapa katia na kikufuli kwamba nyinyi ni wa maisha.
Life partner inaweza kukaa mfano kama mimi Moko meneja yangu life partner. Umeelewa? Yeye life partner kwa sababu tunashauriana, tunaambiana vitu vingi hivyo ya.
Nimeiona ile pete imerudi mkononi, si ndio?
No, hii ni dhahabu ambayo nilinunua Dubai, kwa hiyo navaa tu kama mapamba.
Ile nyingine tumeachana nayo.
Utajua.
Sawa basi tutapiga story baadaye zaidi. Haya.
Hivi ndivyo ambavyo akiingia kwenye gari.
Shuhudia Nandy hapo anaingia kwenye gari kwa ajili ya kuelekea sehemu ambayo pia ameandaliwa kwa ajili ya kusherehekea birthday yake. Yuko na meneja wake Moko, lakini pia kama nilivyokuambia muda sio mrefu Nandy yuko na wazazi wake wote wawili, kwa maana kwamba yuko na baba yake, yuko na mama yake, ndugu, jamaa na marafiki ambao pia wamekuja kusherehekea naye birthday kwa pamoja. Na kama ulivyozungumza babake, na imani pia umesikia babake alivyokuwa anazungumza, na hivi sasa Nandy anaelekea kwa ajili ya kujiandaa jioni kwa ajili ya birthday yake, au sio?
Natakiwa kusema nini?
Kuzungumza birthday tu, au sio? Fresh. Yes, tuko na manager wa Nandy Moko Biashara, na imani pia kuna kitu ambacho pia pengine leo siku yake ya kuzaliwa ana neno kuhusiana na birthday ya Nandy.
Da, sure, kiukweli ni haso. Unajua haso ni nyingi sana, mnajua, na siku ya kuzaliwa ni siku moja tu. Umeona?
Kaka manager.
Kwa hiyo kuna sometime pia haso zikiwepo sana, kuna mtu anasema leo umezaliwa siku yako nini, let's do something.
Okay.
Kwa mimi sijui ni nini tunafanya mpaka sasa hivi, ngoja tuone tutakuelekea ni wapi na kuna nini.
Okay.
Shangae tunakuja kushoot video huwezi jua.
Yep, kabisa.
Usishangae tuna collab na wasanii kadhaa huwezi jua.
Last time tulifanya birthday party ya Nandy pia mwaka uliopita nasema yes kwake pale.
Kwake pale.
Na sasa tunafanya nyingine Moko. Tuambie, tofauti ni kubwa sana kwenye kazi yake, hatua kubwa amepiga sana.
Sana.
Nini ambacho wewe hukutegemea mtakifikia mpaka mnafika birthday ya leo?
Mimi mara nyingi sana Mwenyezi Mungu namweka sana mbele, alafu na watu pia wanaonizunguka wote tunasapotiana kama nyinyi hivi mnavyonisupport hivi.
Yeah, for sure.
Kwa mwisho wa siku unavyosemaga ni kwamba kuna vitu ambavyo sitarajii, lakini Mwenyezi Mungu anakuonyesha ishara kwamba inabidi utarajie.
Why not?
Huu ni mwaka mwingine ambao anaongeza Nandy.
Yep.
Toka naanza mpaka sasa hivi kuna utofauti pia nauona.
Yep.
Kama nilikuwa na vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwa asilimia 60, sasa hivi naipiga asilimia 80.
Yep.
Kama ni 80 sasa hivi ni 100. Kidogo ugumu upo, pambana, unajua mtu anavyozidi kuwa mkubwa kuna vitu pia vinakuwa. Hebu tuone tukaangalie kinachoendelea ni nini huko.
Moko, sikia, before tujamaliza, I think kama manager kuna zawadi special ambayo pia maybe labda Nandy umemwandalia kama surprise, labda mtu tudokezee Nandy hawezi kuona.
Hiyo ni ngumu sana kukwambia, lakini zawadi yangu mimi siku zote ni kuhakikisha mimi na haswa kwa ajili yake. Ni zawadi moja tosha tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.